Ya misingi ya ushirika ni demokrasia. Demokrasia ambayo kwa mujibu wa sheria namba 6 ya mwaka 2013 ya vyama vya ushirika inaelekeza vyama vya ushirika kufanya uchaguzi wa viongozi wa vyama hivyo kila baada ya miaka 3, ambapo viongozi waliopo madarakani wanakuwa wamemaliza kipindi chao cha uongozi. Mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Benson Ndiege anaeleza namna wanachama wa vyama vya ushirika wanavyoweza kuitumia demokrasia kwa kuchagua viongozi wao wa vyama vya ushirika, pamoja na kufafanua nini hasa malengo makuu ya kufanya chaguzi hizi, hasa ikizingatiwa mwaka huu 2020 vyama vingi vya ushirika vinapaswa kufanya chaguzi za viongozi.
Vyama vya ushirika ni vyama ambavyo vinaendeshwa kidemokrasia, na maana yake ni kwamba kila mwanachama ambaye yuko kwenye chama cha ushirika ana uwezo wa kuwa kiongozi, lakini pia ana wajibu wa kuchagua kiongozi kama kuna kiongozi ambaye anamuona kwamba ni mzuri na anaweza kuongoza chama chake. Na kwa sababu inaendeshwa kidemokrasia, sheria yetu ya ushirika namba 6 mwaka 2013 inahitaji tufanye au vyama vifanye uchaguzi kila baada ya miaka 3, kwa maana kwamba kama tukifanya uchaguzi 2020, maana yake tunahesabu miaka 3 kuanzia pale, then wale wanachama wanahitajika tena kufanya uchaguzi. Kwa sababu hiyo, mwaka huu 2020, vyama vingi vya ushirika viko kwenye utaratibu wa kufanya uchaguzi wa kupata viongozi wao wa kuwaongoza katika kipindi tena cha miaka 3. Kama ambavyo nimesema, lengo sasa la kupata viongozi ni kupata wale watu ambao wanaweza kuwa na uwezo, wale watu ambao wana nia, lakini pia wanakubalika kwa jamii kwa ajili ya kuongoza ushirika. Kwa hiyo lengo letu la kufanya uchaguzi mwaka huu ni kupata viongozi waadilifu na wenye uwezo wa kuongoza ushirika kulingana na sheria yetu namba 6 ya mwaka 2013.
Je, ni vyama vipi vya ushirika vinavyopaswa kufanya chaguzi za viongozi?
Vyama vyote ambavyo muda wake wa kufanya uchaguzi umefika wanatakiwa kufanya uchaguzi. Hili ni la msingi sana kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo vyama hivi ambavyo vilitakiwa kufanya uchaguzi mwaka 2020 vingine labda vinafikiria kwamba bado kuna room ya kuongeza muda na kwamba wanaweza kufanya muda unaofuata labda mwaka 2021, lakini sheria inasema baada ya miaka 3 unatakiwa kufanya uchaguzi ili kutoa nafasi ya kidemokrasia kwa wanachama wote kuweza kuongoza vyama vyao kwa namna kwa kutumia uchaguzi au kwa kutumia demokrasia ya kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo vyama vyote ambavyo viongozi wake wamemaliza miaka 3 kuanzia wachaguliwe wanatakiwa kuingia kwenye uchaguzi mwaka huu. Na tulitakiwa tuwe tumefanya uchaguzi kabla ya vyama vingi vilikuwa vifanya uchaguzi, hasa vile vya mazao, tuseme AMCOS nyingi zilikuwa zifanya uchaguzi kabla ya mwezi wa 6. Lakini kutokana na janga la COVID-19 corona, vyama hivi havikuweza kufanya uchaguzi kwa sababu mikutano yote ilikuwa imezuiwa. Lakini baada ya pale pia kukawa muda umekuwa mchache, kuanzia mwezi wa 7 baada ya mikutano kuruhusiwa, kukawa na swala la uchaguzi wa viongozi wa kitaifa, uchaguzi wa rais, uchaguzi wa mabunge, lakini uchaguzi wa madiwani. Kwa hiyo pia tulilazimika kusogeza uchaguzi mbele. Kwa maana hiyo uchaguzi ukapelekwa baada ufanyike baada ya uchaguzi mkuu wa serikali. Tumeshatoa maelekezo kwa warajisi wasaidizi wa mikoa na wadau wengine wote wanaohusika na uchaguzi, na sasa vyama vyote ambavyo vilikuwa vinastahili kufanya uchaguzi waanze uchaguzi mara moja.
Chama chetu cha ushirika tulianzisha kama nilivyoeleza awali mwaka 2017, na kwa mujibu wa katiba ya ushirika tuliojiwekea ilikuwa ni kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 3.
Na kwa wakati huo tulikuwa watu wengi walikuwa hawana hamasa. Sasa hivi kama nilivyokuambia tuna wanachama 150. Na tunatarajia mwaka 2017 hadi sasa ni miaka 3. Kwa hiyo tunatarajia kufanya uchaguzi wetu mwezi wa 12 wa kuchagua viongozi wapya pamoja na bodi ya ushirika ya walaji kata ya Nkoile. Kwa sababu sasa wananchi wana hamasa, bila shaka tutawatangazia na ili waweze kuja kuchagua viongozi ambayo pia watakuwa tayari wana hamasa na pia ambayo itawasaidia wanachama kufikia malengo. Kwa hiyo kwa kweli tumejiwekea kwa mujibu wa katiba na uchaguzi huo tunafanya mwaka huu mwezi wa 12. Kila mmoja kwa wale wanaohitaji watajaza fomu na tutafanyika uchaguzi na watapatikana viongozi wengine wa kuchukua tena nafasi kwa miaka 3.
Pamoja na kumaliza wale viongozi ambao wamemaliza miaka 3 au vyama wenye viongozi wamemaliza miaka 3, kuna vile vyama pia ambavyo kwa namna moja au nyingine kumekuwepo na changamoto kwenye uongozi uliokuwepo. Hawa nao wanatakiwa kufanya uchaguzi. Kwa hiyo kuna vyama vichache kutokana na performance yao kutokuwa nzuri, kutokana na uadilifu wa viongozi waliokuwepo, hawa nao wanatakiwa kufanya uchaguzi. Lakini sehemu kubwa ni wale ambao viongozi wao wamekamilisha miaka yao 3 ya uongozi.
Ni vyema tukaelewa wagombea wa uongozi wa vyama vya ushirika wanatakiwa na sifa zipi za uongozi.
Wanachama, viongozi, watu ambao wanahitaji kugombea wanachama au kugombea uongozi ni wale wenye sifa mbalimbali. Lakini sifa mojawapo ambayo ni kubwa sana ambayo tunaiangalia ni wale ambao ni waadilifu kwenye jamii. Kwa sababu ushirika unaunganisha watu wengi. Kwa maana unaweza kukuta chama kimoja kina watu 1000, watu 2000. Sasa kama usipopata mtu ambaye ni mwadilifu na ambaye anaweza kusimamia mali au dhamana ile aliyopewa na wenzake, manake ni kwamba kuna hatari ya kupata viongozi ambao wanaweza kuja kuingiza vyama kwenye matatizo na ubadhilifu. Kwa hiyo kwanza tunaangalia sana uadilifu. Lakini kuna vigezo vingine ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano kuna habari ya elimu. Viongozi wote wa ushirika na hasa wale ambao tunasema viongozi wa bodi ya chama, hawa wote wanatakiwa kuwa na elimu ambayo haipungui elimu ya sekondari. Kwa hiyo elimu inaangaliwa, lakini hawa viongozi ambao hawa wanaogombea uongozi lazima wasiwe wanasiasa. Tunaposema wanasiasa ni kwamba awe ana nafasi ya kisiasa au ameshikilia nafasi ya kisiasa kwenye jamii. Sasa wakati mwingine inakuwa ni changamoto. Kuna mwingine alishawahi kugombea lakini sio, hapana, hatusemi ambao walishawahi kugombea. Tunasema yule ambaye kwa sasa ni anashikilia nafasi ya kisiasa, kwa mfano ni diwani au mtu mwingine ambaye anashikilia nafasi ya kisiasa, hatakiwi kuwa kiongozi. Lakini kingine ni wale ambao wamekuwa, yani kama hawajamaliza miaka 6 kwenye bodi ya uongozi. Maanake ni kwamba kwenye sheria ya ushirika ni kwamba kama mtu amechaguliwa mara ya kwanza miaka 3, akachaguliwa tena mara ya pili miaka 3, maanake jumla miaka 6, anatakiwa kupumzika angalau kwa term moja, maanake miaka 3, alafu ndio tena anaweza kuomba. Kwa hiyo wale viongozi ambao wameongoza chama husika kwa miaka 6 mfululizo hawastahili kugombea nafasi hiyo, wanatakiwa kuachia wengine. Kama nilivyosema, hii ni demokrasia, kwa sababu kama chama kina watu 1000, watu 500, watu 200, hatuwezi tukakosa watu 9, watu 7 wa kuongoza vyama. Tumekuwa na changamoto hii kwa sababu kuna maeneo mengine ambao viongozi wale waliokuwa kwenye nafasi zao na sasa muda wao umeisha, na maana kwamba wamemaliza miaka 6, kumekuwa na changamoto, watu wanadhani kwamba hatuwezi tukapata tena viongozi wengine. Kwa hiyo wanasema oh, tunataka huyu huyu aendelee na vitu kama hivyo. Sasa sheria inasema baada ya miaka 6 unatakiwa kupumzika, na sisi tunataka watu wote wajue na wanachama wote wa vyama vya ushirika wajue kwamba kiongozi aliyemaliza muda wake wa miaka 6 anastahili ku step down au kuachia nafasi ili wale wengine waendelee.
Mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege anafafanua nini wajibu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika kama taasisi inayosimamia sekta ya ushirika katika uchaguzi wa viongozi wa vyama vya ushirika.
Kwenye zoezi zima la uchaguzi, Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwanza kabisa sisi ndio ambao tunaratibu zoezi zima la uchaguzi, kwa maana ya kwamba kwanza kutoa mwongozo wa uchaguzi na maelekezo yanayostahili. Lakini pia kuhakikisha kwamba form zile za wagombea zinatolewa kwenye vyama vile husika, zinajazwa kisahihi na zinarudishwa. Lakini pia tunasimamia zoezi la kuhakiki, tuseme Kiingereza kufanya vetting, kuhakikisha kwamba wale waliojaza form ndio wale ambao tunawahitaji kulingana na vile vigezo. Vigezo viko vingi, lakini nimetaja kimoja wapo ni uaminifu, elimu, lakini huyo mtu awe na hisa kwenye chama kile, huyu mtu awe anafanya kazi sawasawa na kile chama kilivyoanzishwa. Kwa mfano, kama ni chama ambacho kinatoa huduma, ni chama ambacho ni chama cha korosho, yani kinahudumia wakulima wa korosho, tunategemea huyu muombaji atakuwa pia ni mkulima wa korosho, atakuwa pia ni mkazi wa eneo lile. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo vinakwenda zaidi kuhakikisha kwamba huyu mgombea, huyu ambaye anataka kuwa kiongozi wa ushirika, naye anafanya ile kazi, naye anajua uzuri na ugumu ulioko kwenye ile kazi. Asiwe ni mtu tu ametoka sehemu nyingine ili mradi ana ushawishi, anatoka mjini anakwenda kwenye chama cha ushirika, wanalima pamba au wanalima kahawa au wanalima tumbaku, anakwenda kugombea pale, anafuata nafasi. Hapana. Kwa hiyo vetting ile inaangalia hivyo vigezo vyote kama hawa wanastahili kuchukua nafasi hiyo kulingana na uhitaji wa ushirika. Sasa wanachama wa chama cha ushirika kama tulivyosema kwamba wao ndio wamiliki wa chama. Chama ni cha wanachama. Kwa hiyo lazima wanachama washiriki kikamilifu kwenye zoezi zima la uchaguzi. Maanake ni kwamba kwanza wanachama wajitokeze wachukue fomu za kugombea. Wakati mwingine kuna watu wazuri ambao wamekaa kule kama wanachama, hatuwajui. Sasa namna pekee ya kukufahamu ni wewe kuchukua fomu, jaza ile fomu ili tuweze kuona kwamba okay, tumepata watu 20, watu 100 ambao sasa tunaweza tukawa na namna nzuri ya kufanya vetting na kupata watu wazuri. Sasa ukikuta chama wameomba watu 10 na mnataka viongozi 7, kwa mfano viongozi wa bodi wanatakiwa 7. Sasa ina maana hatuna namna, yani choice haipo. Sasa tunawaomba wanachama wachukue fomu za kugombea ili tuweze kupata viongozi wazuri wa ushirika. Lakini pia hawa wanachama lazima washiriki kwenye uchaguzi kwa kuhudhuria kwenye mikutano, kwa sababu sasa hivi sasa tunaenda kuwa na mikutano ya uchaguzi. Sasa unaweza kukuta wewe ambaye unamjua mtu vizuri haukuja kwenye mkutano. Mwisho wa siku ni kwamba unakuta aliyechaguliwa unajua kabisa kwamba ana makando kando, ana mapungufu. Lakini kwa sababu haukuwepo, haukushiriki kwenye lile zoezi, basi mwisho wa siku unampata kiongozi ambaye anakuja kukuingiza kwenye hasara au anakuja kuwa ni kiongozi ambaye sio mzuri kwenye chama chako. Kwa hiyo tunaomba wanachama wote wa vyama vya ushirika wahakikishe kwamba wanashiriki kikamilifu katika zoezi zima la uchaguzi kwa kupiga kura, kwa kuchukua fomu na kushawishi wenzao kwenda kwenye vikao vile au mikutano ile mikuu ya uchaguzi ambayo sasa tunaenda kuianza.
Katika matarajio yetu pia tunatarajia kuwa na uchaguzi mwaka huu. Chama cha Walaji na Enookaroki kilipoanzishwa mwaka 2017, viongozi walichaguliwa ambao waliongoza kwa muda wa miaka 3. Na kama katiba inavyosema, kila baada ya miaka 3 viongozi watachaguliwa. Lakini kama wanachama wamekuja kuwapenda tena wale viongozi ambao wako madarakani sasa hivi, wanaweza wakawapa nafasi tena, ila bado sijajua. Lakini tunategemea kufanya uchaguzi ambao utaenda kwa amani na viongozi watapatikana ambao wataongoza chama na kitaendelea kuendelea vizuri kama hao viongozi walivyokuwa wanakiongoza.
Lakini pia wanachama wanatakiwa kutoa taarifa kwa kamati, kwa sababu Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na kutoa fomu na itaunda pia kamati ambayo itahusika na uchaguzi katika maeneo mbalimbali, kwa mfano katika kila wilaya.
Sasa hapa unaweza kukuta kwamba kuna watu wameomba, lakini sisi wanachama tuna taarifa, huyu mtu tunamjua sio mwaminifu, huyu mtu tunamjua alishawahi kufanya kosa hili, huyu mtu hastahili kuwa kiongozi wetu. Sasa mwanachama ndo anayestahili kwenda kusema kwenye kamati kwamba huyu amejaza fomu, lakini tunamjua sio mwaminifu, sio mzuri, atakuja kutuingiza hasara. Kwa hiyo ni vyema sana wakashirikiana na hizi kamati kutoa taarifa. Lakini pia wadau wengine, kwa sababu kwenye ushirika tunao wadau wengi. Tunapofanya vetting lazima tunashirikisha vyombo vya dola, kwa mfano TAKUKURU, tunashirikisha jeshi la polisi, tunashirikisha viongozi wa mikoa, rasi na wakuu wa wilaya, wote hao tunashirikisha katika kupata viongozi wazuri. Tunaomba ushirikiano kwenye zoezi hili, kwa sababu tukikosea tukapata viongozi ambao hawastahili, ambao wataenda kuwaumiza wakulima, sisi wote ambao ni wasimamizi wa wananchi tunaingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Na hili tumeliona katika siku za nyuma. Kuna vyama vingi ambavyo viongozi ambao walichaguliwa ambao sio waaminifu wameenda wameingiza vyama kwenye matatizo makubwa, na wote sasa tunakuwa kwenye heka heka ya kutaka kujua au kutafuta namna ya kuwarudishia wakulima mali zao. Kwa hiyo wakuu wa wilaya, wakurugenzi, viongozi wa TAKUKURU, viongozi wa polisi, viongozi wa mkoa, kwenye zoezi hili sasa ambalo ni nyeti sana la kupata viongozi wa ushirika, tunaomba tushirikiane kwa karibu kupitia kwa warajisi wa mikoa na maafisa ushirika tulionao ili kupata viongozi ambao watatusaidia katika miaka mitatu tena inayokuja. Wanachama wa chama cha ushirika chochote kile, ngazi kubwa ya kufanya maamuzi ni ngazi ya mkutano mkuu wa chama, ambayo mikutano mikuu ya kisheria inaweza kuwa mara mbili, lakini inaweza kufanyika pia kama kuna udharura wowote. Sasa tunapokwenda kwenye uchaguzi, manake ni kwamba hizi chaguzi zinafanyika pia kwenye mikutano mkuu, kwa sababu pale ndipo ambako wanachama wanakuwa wamekusanyika na wanaweza kufanya maamuzi kwa pamoja kuhusu chama chao. Lakini kama ambavyo jaribu kuelezea ni kwamba mkutano mkuu sio tu unakuwa wa uchaguzi. Kuna vyama vingine ambavyo havitafanya uchaguzi. Ndio maana tumesema ni vyama vingi vitafanya uchaguzi mwaka huu kutokana na sheria yetu iliyoanza ile sheria 2013 imefanya vyama vingi vilivyokuwa vimeanzishwa wakati ule vinakuja kujikuta kwamba mwaka huu kuna vyama vingi ambavyo vinafanya uchaguzi, lakini sio vyote. Kwa hiyo kuna vyama vingine ambavyo vitaendelea na ratiba yake kama kawaida, vitafanya mkutano mkuu na vitamaliza, vitafanya bajeti na vitu kama hivyo. Lakini vile ambavyo vitakuwa vinahitajika kufanya uchaguzi, manake wa uchaguzi, ajenda ya uchaguzi itakuwa ni ajenda mojawapo kwenye mkutano mkuu ambao watakuwa wameuitisha. Kuna vyama, kuna maeneo ambayo inawezekana kutokana na sababu moja au mbili vikaendelea kusogeza uchaguzi ule zaidi, ambao hivyo vitakuwa vinapata maelekezo kutoka kwa mrajisi. Kama ikitokea hivyo, sisi tutatoa maelekezo au ofisi ya mrajisi itatoa maelekezo kwamba nini kifanyike. Wanaweza wakafanya mkutano mwingine ambao ni wa kawaida, mkutano mkuu, alafu baadaye wakaitisha mkutano wa uchaguzi kama itakuwa imetoka ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika, kama kutaonekana kuna mahitaji. Lakini kikubwa ni kwamba ajenda ya uchaguzi itakuwa ajenda mojawapo kwenye vile vyama vyote ambavyo vitakuwa viko vinastahili kufanya uchaguzi kwa maeneo yale mawili niliyosema. Kwanza, viongozi waliokuwepo maliza miaka mitatu, na kwa maana hiyo ni kwamba wanastahili kufanya uchaguzi, au kuna uongozi ule uliokuwepo umelazimishwa kuondoka kwa sababu moja au nyingine, ubadhilifu au kutofuata sheria na vitu kama hivyo, kwa namna ambavyo mrajisi msaidizi wa mkoa atakuwa ameona kwamba ni sawa.
Mikutano mikuu ya wanachama ndiyo yenye madaraka ya juu ya chama katika masuala ya msingi ya chama cha ushirika, ikiwemo chaguzi za viongozi wa ushirika. Mrajisi msaidizi Bwana Sadik Chikira anafafanua.
Madaraka makubwa kwenye chama cha ushirika yako kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Kwa hiyo kama mkutano umefanyiki, ina maana yale maamuzi ya msingi kwenye vyama vya ushirika hawezi kupitishwa. Kwa mfano tunaposema chama kina bajeti, si ndio? Bajeti haiwezi kupita kwa sababu mkutano haujafanyika. Kwa hiyo tukikuta mahali tunapoangalia hiki chama hasa hasa uhai wake, je, Kinafanya mikutano? Kama hakifanyi mikutano, ina maana kuna tatizo, kwa sababu maamuzi yale ya msingi hayawezi kupitishwa. Lakini kama hakifanyi mikutano, hakiwezi kuchagua viongozi. Sasa ukuta viongozi waliochaguliwa wanakaa muda mrefu kwa sababu mkutano haujafanyika. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuwa na mikutano mikuu ya wanachama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale mambo ya msingi ambayo yanapaswa kupitishwa na mkutano mkuu yanapitishwa na kwa wakati. Tutaendelea huko mbele, tutaona kwamba kuna muda wa kufanya haya maamuzi. Ili kuleta uwazi, sheria imeelekeza kwamba mwenyekiti wa bodi hawezi kuwa mwenyekiti wa mkutano kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwenye mkutano mkuu, msimamizi wa uchaguzi ambao tunasema ni afisa ushirika au mrajisi msaidizi, whatever the case, atasimamia uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa mkutano. Kwa hiyo kwenye mkutano kuna mwenyekiti wa chama ambaye ni mwenyekiti wa bodi, lakini kuna mwenyekiti wa nini? Wa mkutano, ambayo kazi yake ni kuongoza mkutano. Kwa hiyo huyo ndiye atakayekuwa anaongoza huo mkutano tu na atakuwa mwenyekiti wa huo mkutano. Sasa ili bodi iweze kutoa ufafanuzi kwa mambo ambayo imewasilisha kwenye mkutano. Kuna wakati mwenyekiti wa bodi akiwepo, kama ana agenda yake anataka ipite kinamna namna, anaweza akaipeleka kama anavyotaka. Lakini sasa hivi kwa sheria hii mwenyekiti wa bodi anakaa pembeni, agenda zimeletwa, anayeongoza mkutano ni mtu aliyechaguliwa kwenye mkutano huo na wajumbe waliohudhuria, kwamba yeye ndiye anaongoza huo mkutano, anaitwa mwenyekiti wa mkutano.
Wanachama wa ushirika wanaeleza fursa walizonazo kwa kuhudhuria mikutano mikuu pamoja na kubainisha nini matarajio yao katika chaguzi za viongozi wanaohitajika kuongoza vyama vya ushirika ambao hupatikana kupitia mikutano mikuu ya wanachama.
Mi kwa jina naitwa Emmanuel Ulomi, ni mwanachama wa Arusha Road SACCOS, mwanachama namba 395, ni kama wanachama waanzilishi. Sisi kwa kweli SACCOS yetu iko vizuri, na leo tulikuwa na mkutano mkuu wa wanachama wote, na katika mikutano yetu hii ni mikutano ambayo inatuongoza kujadili mambo mengi ya msingi na kuweza kutathmini mwaka mzima mmefanya nini na mnaelekea wapi. Vinginevyo msipofanya mikutano kama hii ya mwaka hamwezi kujitathmini. Kwa maana hiyo, mkutano wetu mkuu unakuwa na ajenda mbalimbali ambazo zinaongoza. Kwanza tunaweza tukaona kabisa kuna wanachama wangapi tumeongezeka au tumepungua. Kwa hiyo ni njia moja hapo tayari ya kujitathmini, na pia mnaweza mkaona kwamba mlilenga kufanya nini na ni kitu gani mmefanya, na hapo mlikofikia mfanye nini.
Matarajio yetu ni kupata viongozi ambayo watakuwa na upeo, wenye pia wenye nia nzuri na ushirika, wenye kutoa hamasa, wenye kufanikisha wanachama zaidi kujiunga na chama cha ushirika, wenye kuweza kusimamia mapato ili yasije yakatumika. Tunasikia maeneo mbalimbali wengine wanakamatwa, wanakwenda kinyume na utaratibu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kupata viongozi ambayo tayari wana pia ufahamu wa ushirika na ambayo watailetea ushirika maendeleo na kutunza pia fedha na mali yote ya ushirika ya walaji kata ya Ngwaile.
Mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kingine. Nikushukuru kwa kufuatilia mengi kuhusu chaguzi za viongozi katika vyama vya ushirika kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Iwapo una maswali au unahitaji maelezo zaidi, wasiliana na mrajisi wa vyama vya ushirika, mrajisi msaidizi wa mkoa, afisa ushirika wa wilaya au tembelea tovuti ya tume, yani www.ushirika.go.tz. Hadi wakati mwingine, kwa heri.